Tatizo la watu kujitoa uhai kwa kujinyonga limeendelea kuibua maswali na wasiwasi mkubwa mkoani Njombe. Hali hii imekuwa gumzo katika familia na jamii, huku baadhi ya wananchi wakishuhudia matukio hayo ya kusikitisha.
Ndugu wa upande wa watoto wake wakagoma kutia saini pamoja na mke wake, akaamua kufanya maamuzi ya kujinyonga. Na alipojinyonga alitupa 37,000 mlangoni hapo, kwamba hela alizokuwa nazo ndio hizo. Sasa kwa misingi kama hiyo kwa kweli yani da inakuwa ni shida, hasira hizo. Hasira ajue kwamba kwa mfano kabila letu sisi la Kibena hili. Yaani kabila letu la Kibena yani ndio wanakuwa na hasira kali sana, au Wahehe au Wakinga, hasira kali sana.
Kisa ni kwamba ilitokea ni kwamba alikuwa ni mwanamke, ni binti tu ambaye alikuwa amejifungua mtoto. Alikuwa amejifungua mtoto, hatimaye akaenda kumweka polini. Baadaye ikasemekana kwamba yule binti amejifungua baada ya kubaini wazazi wake, na walipogundua wakamkamata yule binti atoe maelezo, akaenda kuonyesha ile sehemu ambayo ameenda kumficha mtoto. Alivyokuwa tayari wamemkuta yule mtoto, akakaa siku mbili amemnyonyesha yule mtoto. Baadaye sasa, baada ya kuona fedheha na aibu kwa majirani, marafiki, kama jamii, akaamua kujining'iniza na kujinyonga.
Takwimu zinaonyesha kuwa changamoto za kisaikolojia, ukosefu wa msaada wa kisaikolojia pamoja na msongo wa maisha hupelekea baadhi ya watu kuingia kwenye mawazo ya kujinyonga.
Kwa nini mtu huwa anafikia hatua ya kujinyonga? Moja kati ya sababu kubwa ambazo nimekuambia ni mawazo na mazingira. Yaani mtu, na ndio maana siku hizi hata unaambiwa watoto usiwaonyeshe movie. Mtoto chini ya umri wa mwaka 0 mpaka miaka 5 hatakiwi kuangalia movie. Yaani movies huwa wanazifanyia practical. Maana yake anaweza akaangalia hata movie za kujinyonga na yeye akaenda kujinyonga. Yaani mwaka 0 mpaka 5 years hatakiwi kuangalia movie. Lakini pia sasa tunakuja sasa kwamba kwa mfano ukimpeleka mtoto akalelewe na bibi au babu, babu wengi huwa wanawaza kufa tu. So kujinyonga huwa ni rahisi sana, au kujiua. So yeye hajali kuhusu kifo. Lakini hao vijana wengi wakati labda kuna vitu ambavyo vinaweza kumsibu mpaka akafikia kujinyonga, lakini asilimia kubwa na mazingira yanachangia kwa kiwango kikubwa, lakini pia mazungumzo ambayo yanazungumzwa. Lakini hizi ni issue, by the way, ni kwamba ni issue za psychology.
Ripoti ya Shirika la Afya Duniani WHO ya mwezi Machi mwaka huu 2025 inaeleza kuwa zaidi ya visa 720,000 vya watu kujiua vimeripotiwa, ambapo wataalamu wanashauri jamii kuimarisha mshikamano, kuzungumza mazungumzo ya wazi kuhusu changamoto za kisaikolojia na kuondoa unyanyapaa kwa watu wanaopitia msongo wa mawazo. Prosper Mfugale, Tumaini TV Habari, Njombe.